Napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi kwa Watanzania wote kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana nchini katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 tunayoihitimisha. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee napenda kukupongeza wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zako ambazo zimepelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa ya utekelezaji wa mipango ya taifa ya maendeleo katika kipindi cha uongozi wako. Aidha, nitumie fursa hii pia kuwashukuru watangulizi wako pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa sababu ya mafanikio ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ambayo tumeikamilisha. Mheshimiwa Rais, hakika leo ni siku muhimu na ya kihistoria ambapo nchi yetu inafungua ukurasa mpya wa kuzindua Dira mpya ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo inatoa mwelekeo wa maendeleo ya Watanzania katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Dira hii mpya itatuongoza katika kufahamu wapi Tanzania inatarajia kufika katika miaka 25 ijayo katika kuimarisha ustawi wa wananchi wake. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha mchakato wa kupata Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 25 ijayo kutokana na umuhimu wake kwa taifa. Dira ya Maendeleo ni nyenzo muhimu inayotumiwa na taifa katika kufanikisha malengo ya maendeleo kwa muda unaokusudiwa. Aidha, dira ni lazima izingatie matakwa na iwashirikishe wananchi kikamilifu. Mheshimiwa Rais, ni jambo la faraja kuona kwamba mambo yote haya ya msingi yamezingatiwa katika mchakato wa kuiandaa dira hii tunayoizindua leo. Ndoto, matarajio na matamanio ya Watanzania yamezingatiwa kwa kiasi kikubwa katika hatua za maandalizi, na Watanzania wa makundi mbalimbali wa maeneo mbalimbali ya nchi yetu walipata fursa ya kuchangia maoni yao, hatua ambayo imefanya mchakato wa maandalizi ya dira hii kuwa jumuishi. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa kutoa maoni yao katika hatua ya uandaaji wa dira hii. Aidha, naishukuru timu yote ya wataalam chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na wajumbe wote wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya hadi leo tunapozindua dira hii. Mheshimiwa Rais, mafanikio katika utekelezaji wa dira ya maendeleo yanategemea sana kuwepo kwa mambo matatu makuu ambayo ni amani, uongozi bora na ukuaji mzuri wa uchumi. Ni jambo la faraja na kutia moyo kuona kuwa Tanzania inavyo vigezo hivyo kwa kuwa na amani, uongozi bora wa serikali yako na mafanikio katika maendeleo ya uchumi tunayoyapata yanathibitisha kuwa Tanzania ina mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi wake. Hivyo ni mategemeo yangu kuwa dira hii ya taifa ya maendeleo tunayoizindua leo itatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, nahitimisha salamu zangu kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuipokea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa matumaini, kwani inagusa moja kwa moja dhamira ya kuleta ustawi wa maisha ya Watanzania katika masuala mbalimbali muhimu. Dira hii imezingatia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo kwa kila Mtanzania na kwa taifa kwa ujumla. Hivyo ni wajibu wetu, ni wajibu wa kila mmoja wetu aelewe wajibu wake katika kufanikisha utekelezaji mzuri wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.